So Diamond Platnumz ameamua kuandika ujumbe mzito kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya sakata ambalo limekuwa likiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Moja kwa moja linamhusisha msanii Baba Levo, Mbosso Khan pamoja na Diamond mwenyewe, ambapo kuna video ambayo imesambazwa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha ushirikiano ambao ukionyesha ukiwa studio akiwa Diamond, Mbosso pamoja na S2kizzy. So video hiyo ikimuonesha Diamond akionyesha au akisaidia namna ya kutengeneza ngoma ambayo inaitwa Power. Sasa mjadala ukawa ni mzito sana na kila mmoja akawa anavutia upande wake kusema kwamba pengine Mbosso ameandikiwa ile ngoma na Belevo Baba alizungumza siku moja kwamba kuna asilimia zaidi ya 50 zimeweza kutumika kwa Diamond kuweza kuandika ngoma ya Power. Sasa hii iko vipi? Kupitia IG yake Diamond ameandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi akimtaka yeyote ambaye anahusika kutoa taarifa ndani ya lebo ya WCB au maisha yake tu kiufupi, hajachagua mtu yoyote. So kupitia IG amezungumza hivi: onyo, sijateua yoyote kuwa msemaji wa keria na maisha yangu, hivyo lolote litakalozungumzwa na yeyote kuhusu mimi aidha na aliye karibu na mimi ama si karibu, naomba lipuuzwe na lisiaminiwe. Nitakapotaka kutoa taarifa au ujumbe wowote kuhusu maisha yangu taongea mwenyewe. Ukiamua kuamini lolote toka kwa wengine zeni, huo utakuwa ni ujinga wako na usilaumu matokeo yake. Wasobana ni ujumbe wa Diamond kupitia IG yake akisema kwamba hana msemaji yoyote kwenye maisha yake ya muziki. Kwa hiyo kitu chochote ambacho atakizungumza basi au kitazungumzwa na mtu yoyote kisiweze kuaminiwa. Na hii inakuja mara baada ya kuonesha kuna tafulani ambayo imeendelea kuzua taharuki baada ya kusema kwamba pengine hii ya Mbosso kuandikiwa ngoma na Diamond, kuna scenario ambayo imetengenezwa pengine na Diamond mwenyewe. So Mbosso, Diamond Platnumz amekanusha kauli hiyo. Maoni yako ni yapi? Fungua kwenye sehemu ya comment.